Wafugaji katika eneo la Shompole, Kajiado kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania walikuwa na mengi ya kusherehekea katika sikukuu ya Krismasi kwa kuwa baraka ya mvua imewaletea malisho mazuri ya mifugo wao. Hata hivyo, baraka hii imesababisha mto Ewaso Nyiro kuvunja kingo zake na kusababisha maji kujaa na kuzuia usafiri kwa wingi. Hata hivyo, kama Leila Mohamed anavyotuarifu, japo kuna changamoto, wakazi walikaa pamoja na kuchinja kama njia moja ya kutoa shukrani.
Wingi maji,
Mlima Shompole unapendeza, rangi ya kijani imefunika mlima huu, ishara mawingu yametapika barabara na kufanya mimea kunawiri. Wakazi wanasema katika miaka 4 iliyopita hali imekuwa ngumu kwao kwa kuwa viwango vya mvua vimekuwa chini na kuacha ardhi ikiwa imekauka.
maji imekuja juu sana kwa mto kupitia Swam hadi Lake Natron. Tunaona pia hiyo ndio challenges kidogo, mambo na maji, kwa sababu imefungia watu.
Kwa sababu ya mvua kubwa ambayo imenyesha nchini kwa miezi 2, eneo hili limefurika. Maji ya mto Ewaso Nyiro yamejaa na kutatiza usafiri kwa wakazi.
Sasa hii daraja ya Shompole ilikuwa inasaidia sisi kupeleka chakula huko Pakase na watu wanavuka salama. Hata sasa hii sokoni ya Shompole imeharibika.
Wenye uzito wa mwana, watoto na wazee hupata usaidizi kuvuka hadi upande wa pili, ila kwa ada ya shilingi 50. Vijana hapo wamefurahia hali hii kwa kupata ajira angalau ya muda.
Si hatuna kazi, naona vile tumepata kazi ni vile hii maji imekuja tukaanza kupata kazi.
Japo hali ni ngumu kwa baadhi ambao wanasema soko limefungwa kwa maji ya mafuriko, baadhi ya wakazi wanakutana kuchinja ng'ombe ili kutoa shukrani kwa fadhila zake Maulana kwao mwaka huu.
Nashukuru Mungu kwa sababu tumeamka salama. Tunaona hali ya anga ni safi leo. Leo hatukupata manyunyu, lakini ni leo tu. Haya masiku zingine tulibarikiwa sana, tulipata mvua.
Kutokana na malisho kuwa na nyasi ya kutosha, wafugaji wana chakula cha kutosha kwa mifugo na vilevile maji. Na baada ya kuchinja, baadhi wanaume wanagawa nyama ili kuwapa kina mama kuandaa, wengine wanasaidiana na kina mama kuandaa chapati itakayoliwa pamoja na kitoweo cha nyama.
Sherehe tunayo hapa ni shwari kabisa.
Chakula kinapoiva, kila mmoja anafurahia huku watoto wakicheza.